Tabora, karibu Toronto.
Hii mikopo ya kuwawezesha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu isiwe inatolewa kama hisani au fadhila, mikopo kiduchu kiduchu. Kwa hiyo nimefurahi leo kuona Manispaa ya Tabora imetekeleza kwa vitendo agizo la Rais, badala ya kutoa mikopo ya milioni mbili mbili kwenye hii kikundi cha Miyombo wamewapa milioni 50. Na mnaiona maelekezo, logic ya maelekezo ya Rais Samia alikuwa nini? Kwamba milioni 50 hawa vijana wameweza kuanzisha kiwanda cha kuchakata mazao ya asali au asali, na nyuma yao wana vikundi vya wafuga nyuki 34 ambavyo vina watu 100. Kwa hii mikopo, maelekezo nchi nzima kwa wakurugenzi, tunataka katika kila shilingi 100 ya mikopo ya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu, katika kila shilingi 100, shilingi 60 zielekezwe kwenye mikopo yenye tija ambayo itaongeza uzalishaji, itaongeza ajira, lakini pia italeta ufanisi kwa vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nimefurahi kuona hawa wamepewa milioni 50 na wenyewe mmewasikia kwamba nyuma yao wananunua asali, wamepata, ina maana wamewapa watu soko, watu
178.
178. Kwa hiyo nipongeze sana mkurugenzi, hongera, mkuu wa wilaya hongera, watendaji, lakini bwana, ndugu zangu nyie wa Miyombo, hela mrudishe, kwa sababu historia inavyoonekana vijana hawarudishi mikopo, kina mama ndio wanarudisha mikopo, lakini vijana hawarudishi mikopo. Kwa hiyo mmepewa mkopo huu na mkopo hauna riba hata shilingi moja. Kama umepewa milioni 50 utarudisha milioni 50. Basi mfanye marejesho, sio mwenze kutoleta marejesho, ili vijana wengine na nyie wapate, si ndio maana yake?
Kwa majina naitwa Eva Edwin, ni mwanakikundi wa Miyombo Beekeepers Initiative Group kinachopatikana Tabora, mitaa ya Cheo, wilaya ya Tabora Manispaa. Sisi ujio wetu wa waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu tunafurahi kwa sababu ni fursa nzuri, pia itatusaidia sisi kujitangaza kibiashara na anatupa fursa sisi ya kuendelea kufanya kazi. Lakini pia tunashukuru kwa ujio wake kwa sababu inatusaidia sisi kujitangaza zaidi na kujulikana zaidi kimataifa, mbali na taifa tu la Tanzania na mikoa yake, lakini pia itatusaidia sisi kujulikana hata nje ya taifa letu. Shukrani zetu tunazipeleka kwa serikali yetu ya Tanzania, lakini pia wawezeshaji wetu, mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya kwa kutupa mikopo na kutuhamasisha sisi vijana kufanya kazi. Kwa hiyo tunashukuru na tunaahidi tutafanya kazi.
Kwa majina anaitwa Edward Kitenyi, ni kaimu mwenyekiti wa kikundi cha Miyombo Beekeepers Initiative. Kikundi chetu kinayo mitambo minne kwa ajili ya kuchuja na kukamua asali iliyopo ndani ya masega. Uwezo wa mashine zetu kwa siku tuna uwezo wa kuchuja asali tani 4, yani ndoo 120 kwa siku moja. Na pia kikundi chetu kinachukua malighafi kutoka shambani kwetu sisi wenyewe, pia kwa vikundi vya wafugaji nyuki ndani ya manispaa ya Tabora na nje ya manispaa ya Tabora. Asali tunayokusanya kwa manispaa ya Tabora na nje ya manispaa ya Tabora, tunao uwezo wa kuichakata kwa siku chache na kukamilika.
Kitu kinachotofautisha Miyombo Beekeepers, kiwanda cha Miyombo na wachakataji wengine wa asali huko, sisi tuna mitambo ya kuchakata asali ambayo tunachakata asali ikiwa kwenye masega, lakini pia asali ikiwa kwenye mfumo wa kimiminika. Tuna mashine ambazo zina ilifine, yani asali inakuwa safi, particles zote zinaondoka, asali inakuwa kwenye kiwango ambacho ni bora. Baada ya kuilifine asali, sisi ndio tunaipaki kwenye vifungashio kama hivi unavyoviona. Vifungashio vyetu ni vizuri, tunapaki asali yetu inakuwa tayari kwa matumizi. Sisi tunajitofautisha na watu wengine kwa sababu wafugaji wengi wanatumia roko, njia za asili ambazo asali inatoka ikiwa na particles nyingi zinazofanya asali kupoteza ubora. Lakini asali ikishafika kiwandani kwetu Tunaitengeneza, tunaiandaa vizuri, tunaipaki vizuri kwa ajili ya matumizi ya binadamu.
Uhitaji wa asali inayotoka Miyombo Beekeepers ni kubwa, hivyo tuwakaribishe watu wengi waendelee kuja Miyombo Beekeepers Initiative. Tuna asali bora na wateja wetu sio ndani ya manispaa tu au ndani ya mkoa wa Tabora. Tunao oda nyingi kutoka mikoa jirani na mikoa ya mbali. Tunao watu wanaohitaji asali yetu kutoka Arusha, tunatuma Dar, Mwanza, Kigoma. Pia sio ndani ya nchi tu, tumeenda kufikia soko lenye tija. Sasa kuna watu ambao tupo nao kwenye mazungumzo, wapo Botswana kwa ajili ya kuwatumia asali inayotoka Miyombo Beekeepers Initiative.
Wito wangu kwa ujumla, vijana tufanye kazi kwa sababu fursa zipo. Kwa mkoa wa Tabora kuna mapoli mengi ambayo mtu unaweza ukaomba, kwa sababu serikali mapoli wanatoa bure. Mtu unaweza mkajiorganize kama sisi tulivyofanya, tumejiorganize, tumeomba mikopo. Kwa hiyo tunafanya kazi, tunafanya biashara yetu, tunajibrandi. Lakini ningewashauri kwa unaweza ukajiorganize watu wanne watano, kwa sababu serikali yetu haijalala, inapenda vijana tufanye kazi ili kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo fursa zipo, vijana wanatakiwa wajiorganize, waombe mikopo, wafanye kazi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.